Na mtazamaji, na basi tunaelekea moja kwa moja tujue mengi yanaendelea katika kaunti tofauti tofauti hapa nchini Kenya.
Na mtazamaji, masuala ya mafuriko sio Migori peke yake bali pia mjini Mombasa ambapo tunaungana naye Francis Mtalaki. Francis, nyuma yako tunaona kumefurika. Wakazi wanasemaje kuhusiana na hali ilivyo kwa hivi sasa kulingana na mvua kubwa inaonyesha mjini Mombasa? Naam, Francis Mtalaki, kama unatupata vizuri.
Na Lulu, wakazi wanataka kwamba serikali ya kaunti iweze kushughulikia mabomba ya kupitishia maji. Kwa mfano hapa nilipo, nipo katika mzunguko wa Railways na unaweza kuona ni saa 4 na dakika kadhaa, lakini unaweza kuangalia kwamba mvua ilionyesha kuanzia mida ya asubuhi, magari katika sehemu hii yanapata tabu kuweza kupita katika mzunguko huu, na pia nyuma yangu kuna baadhi pia ya sehemu ambazo zimeweza kufurika. Ukiona kama gari kama lile haliwezi kutambua barabara ni iko wapi nje na ndani, na hivyo basi amekuwa kitaabika. Lakini nipo na baadhi ya wakazi. Songa hapa karibu, unieleze mengi kuhusiana na majina yako. Panda hapa juu alafu tuambie, labda panda hapa juu tafadhali, alafu nieleze majina yako, alafu kulingana na mvua ya leo, wewe kama mkazi hali ikoje?
Mimi kwa majina naitwa Joseph Kimani Chege, nikiwa kama mkazi wa Mombasa, nimeathiriwa na kutoka pale nyumbani, nikafika pale kuna shimo, nikawa sioni pavement, nikaingia kwa shimo, hata gari yangu nimeegeza pale kupeleka kwa garage hapo. Tumepata hasara kubwa sana kama wakazi wa Mombasa. Tukiangalia kama itaendelea hivi kama siku zingine tatu, hata sijui tutaenda wapi. Kwa hivyo nikiomba Bwana Joho, pahali pote ulipo utuangalie kwa sababu ya hizi pavement. Naomba na heshima nyingi sana, nikujitoa kama mkazi wa Mombasa. Tumeteseka sana, na kama utaendelea hivi tutaendelea kuteseka. Kwa hivyo ningeomba hayo. Asante sana.
Sawa, songa hapa karibu. Huyo pia ni mhudumu wa bodaboda. Wewe hali ikoje? Umetoka wapi kabla uingie mjini na hali iko namna gani?
Yeah, mi kwa majina naitwa Paul Shome, natoka sehemu za Mshomoroni. Hali kule ya anga imechafuka sana, maji imejaa kila mahali, barabara hazina drainage kabisa. Kwanza naomba serikali angalie mambo ya drainage. Yaani mabarabara zimejaa maji yani. Pikipiki yangu yenyewe mzima ino. Nikafaa kuisukuma mpaka hapa town. Imezima kabisa kwa sababu ya maji, imeingia maji. Mpaka sasa hivi.
Unataka serikali ya kaunti shughulike vipi? Maanake hili si jambo geni katika masuala ya mvua na Mombasa.
Mimi na serikali naomba iangalie mambo ya drainage. Drainage Mombasa iko very poor. Sasa nataka iangalie mambo ya drainage, barabara zote ziwe na drainage safi ili maji yawe yanapita tu yanaenda zake baharini.
Aya, asante sana. Hao ni baadhi tu ya wakazi wakisema nasi kuhusiana na hali halisi, maanake ukiona pia hali ya usafiri pia inaendelea kutatizika, lakini Lulu na Rashid, kwamba katika maeneo kama vile Maweni, huo ni mtaa wa mabanda katika eneo bunge la Nyali, kuna mafuriko pia. Wakazi wanalalama wakisema kwamba wanahitaji msaada wa serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba yale maji yaliyoko katika zahanati ya Maweni yameweza kuondolewa, maanake kwa sasa hata wahudumu katika hospitali ile hawawezi kuingia katika zahanati hiyo ili kuweza kutoa matibabu. Na kuna baadhi ya shimo ambalo mmoja wakazi amelalamikia akisema ni ndio lile pale, na anasema kwamba anahitaji liweze kushughulikiwa, manake wakati mvua inakaponyesha na maji yatakapokuwa mengi, basi kama dereva hutaweza kufahamu kwamba kuna shimo pale, na huenda ikaleta madhara hususan kwa wale waendesha magari na wale ambao wanaendesha kama ni pikipiki au usafiri tunaopenda sana katika sehemu hii ya pwani wa bajaji au tuktuk. Na ndio hali halisi katika sehemu hii. Basi tutaweza kufuatilia swala hili hususan katika kisiwa cha Mombasa na katika maeneo ambayo wakazi wengi wapo na wanalalama kwamba wakihitaji kwamba yale mafuriko yaweze kushughulikiwa kikamilifu, hususan katika eneo la Maweni ambapo zahanati kwa sasa imefungwa kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Rashid na Lulu.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki kwa taarifa hiyo.